Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, na katika mwezi huu Waislamu wote duniani kote tunatakiwa kuzidisha kufanya ibada kwa wingi, bali ya kufunga, kwa sababu kufunga tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu mtukufu kwamba tufunge kama walivyoamrishwa waliopita kabla yetu. Sasa mwezi huu tunautumia kwa kuzidisha ibada, na unapozidisha ibada unazidisha kuwa kurba na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyotuumba. Lakini pia tunapofunga tunapata faida ya kwamba ile imani yetu inajengeka zaidi. Wazungu wanasema devotion kwenye dini inaongezeka. Lakini pia inajenga uvumilivu, na inapojenga uvumilivu inajenga pia huruma, kuzidisha kuhurumiana, kuzidisha kupendana na kuzidisha umoja wetu. Sasa haya ni miongoni mwa faida ambazo tunazipata. Na Mtume amesema, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu anayemfutarisha mwenzake hata kwa funda moja la maji au kokwa moja ya tende, basi atapata ujira kama wa yule aliyefunga, na bila huyo aliyefunga kupunguziwa kitu chochote. Kwa nyinyi wenzetu wa Tigo Zantel mmefanya hiyo, mmetufutarisha chakula kwa kweli kizuri sana, na kama sikuogopa maelekezo ya kwamba lazima tunapokula matumbo yetu tuyagawe sehemu tatu, mimi kuna vyakula vizuri sana ambavyo ningependa kuvila zaidi, lakini tumetakiwa tugawe thuluthi moja chakula, thuluthi moja maji, thuluthi moja hewa. Kwa hivyo mkiona hatukumaliza chakula kile, sio kwamba hatukipenda. Mimi naamini nasema haya kwa niaba ya wenzangu wote tulioalikwa hapa leo. Tumekipenda sana, tunashukuru sana, na Mwenyezi Mungu atawazidishia. Tigo Zantel ni shirika linalofanya biashara. Kwetu sisi mliotufutarisha, hatuna budi kuwashukuru, lakini pia kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba biashara yenu izidi kukua, izidi kumea, na tupate neema sote katika nchi yetu. Sisi tunaelewa, na bahati nzuri mimi pia nilibahatika kufanya kazi kwa karibu sana na Zantel. Tulikuwa na ndugu yangu Baucha, nakumbuka harakati tulizokuwa nazo mpaka tukafika leo kuwa na Tigo Zantel. Ni safari refu. Na kwenye Tigo Zantel serikali nayo ina hisa zake, lakini pia tunapata faida kubwa. Faida katika moja ya faida ni kwamba ni walipa kodi wazuri sana, kwa serikali inapata kodi yake. Lakini pia subscribers nadhani asilimia kubwa sana sasa hivi sikumbuki, lakini zaidi ya asilimia 90 ya Wazanzibari basi ni subscriber wa Tigo Zantel.
Mwekezaji mpya amekuja, mipango ni kuhakikisha kwanza network yetu yote inakuwa na size ambazo zina 4G. Na utaona kwamba kwenye yale maeneo ambayo yako nje ya mji kwa kushirikiana na serikali na ule mfuko wa UCSAF, utakumbuka kwamba miezi michache iliyopita tumeweza kuzindua site 45 ndani ya kipindi cha miezi mitatu, na sasa hivi tunaendelea kuboresha kuhakikisha kwamba kila mnara wetu una teknolojia ya 2G, 3G na 4G. Kwa hiyo ile speed ya data nafikiri ambayo wataipata itakuwa second to none. Hakuna mtu ambaye anaweza kushindana na sisi kwenye speed ya data tutakapomaliza hiyo modernization ambayo tunaifanya. Na sasa hivi kuna mikoa kama Dar es Salaam tumeshamaliza kabisa, Sasa hivi tunafanya Zanzibar na tunaendelea nchi nzima. Tutahakikisha mtandao wetu umekuwa modernized, kila site ina 4G na 5G tunayo launch sasa hivi.
Labda kwa swali la mwisho.